Na ngoja nikwambie hivi siri hii moja. Unaweza kuwa uko hapa kumbe umekosa kibali kwa mume wako. Umekosa kibali kwa mume wako, huna kibali. Kama huna kibali kwa mume wako ni makosano kila siku. Mtakuwa mnakosana kila siku tu. Hata anatamani uondoke. Anatamani utoke kabisa. Maana kila siku ni makosano tu. Mnakosana kila siku tu. Anatamani uhame. Huyu mtu amekosa kibali. Tutaachana wewe, tutaachana. Ni watu hawana kibali. Lakini kibali kinaleta nguvu, kibali kinaleta umoja, kinaleta. Amen. Sikiza. Mtu akipata kibali, mtu akipata kibali, amen, anaingia mahali. Kibali ni kama kitambulisho. Akikipata cha rohoni, anaingia kila mahali anataka. Kila mahali, na akiongea anaongea na sauti. Mtu akipata kibali. Amen. Hasa mwanamke akikosa kibali ndani ya ndoa yake itakuwa na matatizo. Mwanamume naye akikosa kibali katika mke wake ni matatizo. Na hili jambo nataka uelewe. Wewe ukikosa kibali kwa ndoa yako, ukikosa kibali kwa mke wako, ukikosa kibali kwa mume wako, mtakuwa mna shida. Ni matatizo ya kusukumana kimaneno, matatizo tu ya kushukiana, ni matatizo ya kusemana. Kibali. Kibali kinaleta miliki, na ni damu ya Yesu. Amen. Kibali kinaleta miliki. Unaweza kumiliki kazi, ukamiliki mambo mazito mazito. Kibali. Hasa wewe mama ukiwa umekosa kibali, ndani ya ndoa mtakuwa mna shida. Ndani ya ndoa yako mtakuwa mna matatizo, maana huna kibali.